Unapoizungumzia Bongo Flava nafasi chati za ndani, tunamzungumzia Harmonize namba 1. Ila tukishatoka tukaenda kwenye chati zingine, mabara mengine, hatuwezi kumzungumzia namba 1. Mimi siwezi nikasema yeye ni namba 1 mpaka Nigeria, namba 1 mpaka Marekani, namba 1 mpaka Uganda, wakati huko sijafika. Uongo nitaongopa. Nazungumzia hapa nyumbani. Hapa nyumbani kwa chati ya ndani Rajabu ni namba 1. Yes, labda huko kwenye mataifa kwa sababu anashindana na wengi, siwezi kujua.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
Nadhani uliona namna mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy siku ya jana alivyopokelewa Mbagala Zakhem pale alivyoenda kupiga show. Labda unahisi kitu gani kwa upande wa mwanamuziki Harmonize, namna anavyofanya muziki wake, lakini pia namna anavyopokelewa, lakini pia appearance yake kwenye game unaionaje?
Kwanza tuseme tu kwamba hilo tukio nilitaka sana nilione kwa macho yangu, lakini bahati nzuri jana nilisafiri na mimi kitua kidogo, nilikuwa na tua yangu, ila nimeshuhudia kwenye vyombo vya habari wakati tukio linaendelea. Niseme tu kwanza, sina kikubwa tu cha kuzungumza zaidi ya kusema tu hongera. Kama ataiamini hongera yangu kwamba inatoka moyoni basi ataipokea, akiona hongera yangu inatoka kisnitch basi ataachana nayo. Ila ni hongera, tukio limehappen. Ni kitu kikubwa kwa sababu ushawishi wake kwa sasa hivi kidogo tusizungumze Nongwa, ana ushawishi mpana sana kwa namna moja ama nyingine. Tuwe straight, yani popote pale ndani ya hii Afrika kwa sasa hivi ukimpeleka Jeshi ama Konde Boy, Tembo, lazima hawe katika hali ya ushawishi mpana sana kwa sababu yuko hit. Yes, ana nafasi yake kubwa kwa sasa katika vitu tunavyovizungumzia Tanzania vimekuwa na nafasi nzuri sasa hivi kimuonekano, kiushawishi, basi katika tatu bora Rajabu Harmonize unamweka katika tatu bora. Yes, tuwe wa kweli tu. Ukweli uko hivyo. Siwezi kupindisha maelezo kwa ajili ya kuangalia maslahi yangu au maslahi ya mtu mwingine. Hapana, ukweli uko hivyo. Ana ushawishi wake. In short, tayari ameshakuwa ni mtu mwenye brand kubwa sana. Tusiangalie kwamba imembeba Mbagala ni nyumbani, ila tuangalie anachokifanya na wakati alionao. Na hiyo Mbagala yenyewe sio kwamba ina watu wa nyumbani tu, wako watu tofauti, makabila tofauti, wazungu, wa China. Kwa hiyo wote wamesapoti. Basi ni kushukuru Mungu, tuseme inshallah.
Watu mpaka juu ya daraja kule, juu ya daraja watu wamejaa, mwamba anapita pale.
Yes, namshukuru Mungu mimi kumuona Rajabu amefikia hatua kama ile, kwa sababu hata nikipinga watu waga wananiambia hata ukimpinga yule Makonde mwenzio tu. Sasa na mimi najiuliza, je, na yeye Harmonize huko mnamwambia kwamba hata Kibega ukimpinga lakini yule Makonde mwenzio tu, au mnaniambia mimi make naandamwa bro?
We.
Yule hata ukimpinga yule Makonde mwenzio tu. Naambia sawa, lakini hebu mwambie huko huyo Kibega hata ukimpinga bado ni Makonde mwenzio. Kweli uko hivyo. Jamaa ana nafasi kubwa kwa sasa hivi, Mungu azidi kumpa mafanikio zaidi. Inawezekana pia hata mimi siku nikakuwa kisiki nikadondokea kwenye miguu yake. La mbele hatulijui. Yes.
Unadhani mpinzani wa mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni nani?
Wapinzani wake mashabiki.
We.
Makonde wapinzani wake ni mashabiki.
Mashabiki hao.
Yes, na ndo anaoshindana nao kwa sababu yeye kuna watu wanataka kumkataa afu yeye anakufanyia ili ukubali. Alafu kuna watu wanataka kukubali alafu wanakataa, lakini yeye bado anafanya hivyo. Kwa hiyo wapinzani wakubwa wa Harmonize ni mashabiki.
Wa disconnect tu.
Yaani ni mashabiki tu ndo wapinzani wake. Hakuna msanii, hakuna kingine chochote kinachotokana kwenye sanaa ukaniambia kwamba kitamletea yeye upinzani. Upinzani wake yeye huko yeye na mashabiki, cause ndo wanaompandisha na cause ndo watakaokuwa wanamshusha. Yes.
Nafasi ya ngapi ambayo Harmonize unaweza kumpa baada ya kuona namna alivyoanza game na hapa alipofika? Changamoto ni nyingi za hapa na pale, mwamba kavuka mibonde na milima. Labda nafasi ya ngapi ambayo unaona kabisa kwamba Harmonize anastahili kustiki hapa?
Unapozungumzia game ya ndani kwa sasa hivi tunamzungumzia yeye top 1. Unapoizungumzia Bongo Flava nafasi chati za ndani tunamzungumzia Harmonize namba 1.
Ila tukishatoka tukaenda kwenye chati zingine, mabara mengine, hatuwezi kumzungumzia namba moja. Mimi siwezi nikasema yeye ni namba moja mpaka Nigeria, namba moja mpaka Marekani, namba moja mpaka Uganda, wakati huko sijafika. Uongo nitaongopa. Nazungumzia hapa nyumbani. Hapa nyumbani kwa chati ya ndani Rajabu ni namba moja. Yes, labda huko kwenye mataifa kwa sababu anashindana na wengi, siwezi kujua.
Kwa hiyo kibongo bongo Harmonize namba 1.
Ndipo nilipo na ndipo upepo wake ninapoufaidi, na ufaidi hapa upepo wa Rajabu. Ila ningebahatika kutoka nikaenda Marekani, Canada, India, wapi, basi ningezungumza, na siwezi kuzungumza kwa sababu naona kwenye mitandao imeandikwa namba moja Canada, namba hayo ni maneno tu yanaandikwa, hata vitambulisho vyetu, vyeti vya kuzaliwa tunabadilisha badilisha matarehe. Yes.
Unadhani muziki wa zamani na muziki wa sasa hivi kitu gani ambacho kimeongezeka ama kimeboreshwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Vitendea kazi vimeboreshwa, vitendea kazi, lakini mziki unaoimbwa bado haujaboreshwa.
Kwa nini?
Sababu umepunguzwa, haujaongezwa. Leo hii ukichukua mziki ambao tunauzungumzia ule mziki wa Bongo Flava wa miaka ya nyuma ambao walikuwa wanafanya labda kina MB, sawa, akina Chele Amani, akina Feruzi, verse moja, mziki wa sasa hivi unatoa nyimbo mbili. Yaani verse moja ile ya starehe labda ya Feruzi, mziki wa sasa hivi unatoa nyimbo mbili.
Ile ngoma ya Feruzi ile.
Yes, ina maana baa nne za nyimbo za kipindi kile, sasa hivi una uwezekano wa kutoa verse moja. Kwa maana neno moja unaweza ukalirudia mara tatu, mara nne, nipo nipo. Yaani hapo unapanda unashuka neno hilo hilo
Au kama hivi kamata kamata kamata, ile ngoma ya Diamond ile mwamba kataja kama kamata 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 kama mara nne.
kama mara nne hivi. Asante brother, nadhani hapo umenielewa.
Kama hiyo koma sava koma sava kama mara ngapi hivi imetajwa.
Kwa hiyo kiuimbaji umepunguzwa, ila kibiashara umepiga hatua. Hatua kubwa sana.
Huu ushindani unaonaje?
Ushindani ni mzuri, ni mzuri sana kwa sababu tunaona hata mafanikio ya ushindani. Yaani wanashindana lakini tunakiona wanachokishindania.
We
Wanachokishindania tunakiona.
sio kushindana tu bila
Sio kushindana tu bila kujua unashindania nini. Kwa hiyo naona kwa jicho pana kama mziki utakuwa unaenda hivi, basi unaweza ukawa unazidi kupiga hatua kutoka hapa ulipo na kuelekea mbali zaidi, kwa sababu nadhani sasa hivi ndani ya Tanzania hamna hata msanii ambaye amepaki hata private jet one, eh? Sidhani kama ndani ya wasanii wa Tanzania yupo ambaye amepaki hata helicopter ndani. Lakini naona kama tutakuwa tunaelekea hivi, basi unakuta mtu ana helicopter zake nne ndani, baada ya kwenda Mwanza tena na vigarigali vyao, viji Range Rover vinini, shangaa private jet zao tatu nne, mtu anaenda anapiga show anarudi. Tunaelekea huko kama endapo tutazidi kutoka hapa tulipo.
Sawa. Kumekuwa na maswali mengi kweli kweli kwamba
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.